Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai, haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission.
Hello. Mauaji? Ehe, ni mtaa gani huo? Block C, nyumba namba 16. Sawa sawa. Asante kwa taarifa.
Mume wangu, huyu ndo kakaangu nilikwambia anakuja mjini. Huyu ndo aliniachia ziwa. Tumezaliwa wawili tu.
Karibu sana shemeji. Unajua hata dini zetu zinasema mgeni ni baraka bwana. Kwa na imani leo umetujazia baraka nyingi sana. Hata malaika wamefunika mbawa zake hapa. Yaani jisikie kama uko nyumbani shemeji. Kuwa na amani kabisa.
Nashukuru sana shemeji. Hakika dadangu ampata mwanaume bora sana. Sasa shemeji, mimi sio mkaaji. Nitakuwa hapa na siku mbili tatu na biashara zangu hapa nimekuja nazo za madini. Na watu nimeongea nao tuje tufanye biashara.
Yaani kama ni madini nilitamani sana nikusaidie shemeji. Lakini mimi sina uzoefu wa mambo kabisa. Na si unajua hizi ni hela nyingi sana. Zinahitaji faragha sana. Lakini namuomba Mungu atakusaidia, atakufanyia wepesi katika jambo lako hilo.
Inshallah.
Allah akulinde katika hilo. Ufanye biashara zako salama, umalize salama.
Mume wangu, nilikuwa nauliza kanzu yako iko mahali gani? Niandae kwa ajili ya ibada.
Usijali mke wangu. Muandalie kwanza mgeni chakula, halafu maji ya kuoga.
Sawa. Nitafanya hivyo mume wangu.
Hakika shemeji, wewe ni mkarimu kama jina lako.
Usijali shemeji.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai. Mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission.
Dokta, samahani, tunaweza kuona mwili wa marehemu?
Hapana, haiwezekani kabisa kuona mwili.
Kwa nini dokta?
Inaonekana mwili wa marehemu umeharibika sana.
Okay daktari, baada ya kufanya uchunguzi wako umebaini nini kimemuua marehemu?
Baada ya kufanya uchunguzi wangu wa kina, inaonekana marehemu alifariki kwa kumwagiwa tindikali kali sana, na hiyo ndio ilipelekea kifo chake.
Okay, asante sana daktari. Afande naye utachukua maelezo yote ya dokta.
Sawa afande.
Sawa.
Yeah. Oh yeah. 11, mission, mission, mission 11.
Kakaangu, naona safari imeshaiva.
Mimi nilikuwa ndani namalizia ibada. Pole kama nitakuwa nilikuchelewesha.
Hapana. Hata hujanichelewesha dada yangu. Mawasiliano yangu mimi na wale watu yameshakamilika. Hivi hapa nasubiriwa mimi tu eneo la tukio tukamilishe biashara yetu.
Sawa kakaangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Na mimi nakuombea sana dua kwa Mungu. Kila kitu kiende vizuri.
Amen dada yangu. Na hicho ndicho ninachokupendea. Dua yako ndio mafanikio yangu. Sawa eh?
Inshallah. Nakutakia kila la heri. Mungu akutangulie. Atangulie kila aina ya hatua yako.
Inshallah. Amina. Akija bwana shemeji, naomba uniagie.
Usijali kakaangu. Kila la heri.
Inshallah.
Aya.
Kuna wakati nikifumba macho yangu, taswira yako husimama gizani na kuonyesha mwanga. Natamani uwe mwanamke wangu wa mwisho katika ya maisha. Nakupenda sana ya mwanamke.
Unajua wapi pa kuushika moyo wangu, ndio maana nashindwa kuwa mbali na wewe. Natamani ingelikuwa ni amri yangu tuhame sayari tukaishi tu wawili. Kiukweli wewe umekamilika kila idara.
Natumaini utakuwa umeenjoy sana leo. Eh?
Ndio, lakini ukianza kusema upo busy.
Hata hivyo umenikumbusha. Vipi kazi yangu umeifanya kwa usahihi?
Matokeo ya kazi yako ni kabla ya usiku wa leo. Natumaini utalipenda jukumu langu. Vipi? Punda na uhitaji au muhimu mzigo ufike?
Akijaribu kurusha mateke, hata yeye abutuliwe.
Ngozi ya kondoo kumbe ndani chui.
Nadhani muda wangu umenitupa mkono sasa.
Hii ni mission, mission, mission 11, mission, yeah.
Nataka niondoke niendelee na majukumu.
Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai, haifai.
Hablo vipi?
Safi, niambie buda. Silence.
Fresh.
Fresh kabisa.
Nafika mara moja hapo juu.
Haina mbaya, twenzetu.
Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission.
Bro, tushuke mara moja tuangalie tatizo alafu tutaendelea na safari.
Shida nini?
Sijui bro.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai.
Njoo twende.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, Mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Mzigo ni wenyewe. Ni matumaini yangu bosi atakuwa na tabasamu kwa kazi mlioifanya.
Oya, shaba juu, si unajua zile pale za Kiaunda. Yaani yenyewe kama tulivyokuwa tumekubaliana katika mazingira yote, yani kwamba ndio vile vile hakuna kilichoharibika. Yaani ni hivi, hatujaacha nyang'a, hatujaacha nzi, labda kusema kuna ushahidi wote, labda kuna mtu ametuona kumdidi. Mjomba dharau mwenyewe mwanangu anaelewa kwamba sio za kusilimisha labda maisha mjomba.
Mission, mission, mission 11.
Oya we, silence babu. Oya silence babu. Mbanga gani hizi unatuletea? Tunakubaliana marundo kiasi fulani, unatuletea tena kiasi pungufu.
Kezea.
Oya, tuchukuliaje babu?
Cool down, cool down. Hayo ni malipo ya awali tu. Oa, mzigo ukishafika kwa bosi, mambo ni mazuri sana. Cool down.
Oya, ujue mbanga hizo si hatufagilii kabisa yani. Si tuwapiga mishe za kuuza roho babu. Tumejitoa akili kama machizi ujue. Fanya ufanyavyo mwanangu. Fix hilo gap lililobaki hapo ujue.
Unasikia balia? Kuna wakati yenyewe ndala ile pale maisha ya kibinadamu, maisha ya kweli inavaliwa ile pale ndala afu inaisha inatupwa, au sio?
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho ya kiasi haifai, haifai.
Kwa binadamu mwanangu kawaida yake akifa anazikwa mjomba, au sio? Katika ile hapa ile mjomba usiposilimisha labda maisha anakufa mtu kuba mbinyu.
Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Nitaufikisha kama unavyotaka. Sawa sawa.
Na kuandikia PF3 hapa, unatakiwa uende hospitali. Nadhani maelezo yako yote umeshaandika. Sisi kama askari tutahakikisha tunawapata wahalifu wote waliokuibia madini yako. Sawa?
Asante sana afande. Nitashukuru kama mzigo wangu utapatikana.
Ondoa shaka. Karibu tena.
Mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Ah, sawa.
Mission, mission 11, mission.
Mume wangu, tangu mchana kaka yangu alivyoniaga anatoka hapa, mpaka sasa hivi hajarudi, na sijui amepata shida gani. Nimejaribu kumpigia simu yake haipatikani. Kiukweli na wasiwasi sana.
Asnati mke wangu, yule shemeji ni mtu mzima, anajua nini afanye nini aache. Labda atakuwa bado yuko busy na biashara zake huko. Mimi nadhani angekuwa na shida angeshatupigia simu tayari.
Mume wangu, nawezaje kuingia ndani wakati kakaangu mpaka sasa hivi hajarudi? Halafu ukizingatia kwenye hili jiji ni mgeni. Sijui hata kitu gani kimempata huko. Hapana, wewe nenda tu kapumzike, mimi acha niendelee kumsubiri.
Mission, mission, 11, mission, mission.
Asnati mke wangu, hivi unajua muda ugandi, utakaa hapa mpaka saa ngapi? Shemeji atarudi tu. Hem, tuingie ndani tukapumzike.
11.
Mume wangu, nawezaje? Huyu ndo kakaangu wa pekee, ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Simu yake naipigia haipatikani. Napata wapi hiyo amani ya kuingia ndani kupumzika? Kakaangu simuoni. Hapana.
Kwa hiyo unataka kufanya nini?
Nitegemea kama mwanaume utaniambia tufanye nini ili kakaangu arudi hapa. Unaniambia mimi ufanye nini kweli?
Sawa mke wangu, mimi naomba tukamsubiri hapo sebuleni. Sasa hivi ni usiku sana, hapo hapa ni mjini. Twende tukapumzike ndani bana, tukae hapa sebuleni, atatukuta hapa,
Sawa, lakini sijui uko aliko yuko kwenye hali gani.
atakuwa sawa tu.
Ah, dada wangu. Wow.
Thank you. Vipi? Mbona una furaha sana leo mdogo wangu? Kuna nini?
Leo nimetoka kuonana na mpenzi wangu, ananipenda na akaniahidi vitu vingi sana, na kingine kaniambia kuwa atanioa, na nina imani kabisa atanioa.
Take care. Hao wanaume wapo. Mimi sihitaji je nikupoteze kabisa kwa sababu ya mapenzi. Si unajua ninavyokupenda mdogo wangu. Wewe bado mdogo. Unaweza ukafanya mambo mengine, hayo mambo mengine yapo tu. Si unanielewa?
Nakuelewa dada, na kuahidi nitakuwa makini.
Sawa.
Vipi, mbona kama umechoka choka?
Kiukweli leo nimechoka sana. Si unajua majukumu yangu.
Sawa, ngoja mimi nikabadilishe nguo.
Hapo hapo. Hapo sasa. Naomba niletee chakula ila niwekee kidogo sana. Kikute dining.
Wewe tena. Haya.
Haya mdogo wangu.
Haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission.
Mke wangu.
Unataka kufanya nini? Yaani kila wakati upo busy na nikikuuliza unajibu tu unavyojisikia.
Lakini mke wangu, lazima leo hiyo ni ofisi yangu. Huwezi jua nani anapiga.
Ina maana wewe una muda kabisa na mimi, si ndio? Kuta upo busy tu.
Hebu naomba anapiga tena.
Mission 11, mission, mission, mission 11.
Umeelezea si ndio? Naomba simu yangu. Hivi unakuwaje? Hebu ngoja kwanza niangalie tukio lililotokea huko.
Kwa hiyo tukio lako lina muhimu kuliko mimi, si ndio?
Lakini mke wangu unanikosea. Unajua kabisa mimi ni askari polisi na nimekula kiapo kulitumikia jeshi la polisi na hakikisha nawalinda raia na mali zao.
Lakini pia umekula kiapo cha ndoa, unatakiwa unitumikie mimi. Wewe upoje lakini? Nenda kawatumikie. Wewe unaona mimi sina maana? Nenda kawatumikie.
Mission 11, mission, mission, mission 11. Hili mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Halo, zimefika 90%. Ni muda mchache sana kumalizika. Sawa, nitalifanyia kazi. Sawa, uwe na kazi njema.
Mission, mission 11. Hili mission, mission, mission 11. Yeah. Haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11.
Kaka, shida nini? Mbona unachechemea? Kakangu. Hivi kaka, nini kimekupata? Mbona umeingia unachechemea? Shida nini? Unajua umepata sana wasiwasi juu yako. Na mbona unalia kaka? Niambie.
Vipi shemeji? Nini kimetokea?
Shemeji, dada, wakati natoka hapa mchana kwenda kufanya biashara, hata kabla sijafika eneo la tukio, nilivamiwa na wahuni. Hivyo wamechukua kila kitu. Biashara imeenda ovyo.
Kuona madini hamna wamechukua.
Na vipi? Umejaribu kutoa taarifa kituo cha polisi?
Ndiyo, ni msaada tu wa Somalia wema. Taarifa imeshafika polisi, wakanipa F3 ili niende hospitali. Hivyo hapa natoka hospitali kupata huduma ya kwanza.
Basi usiwe na wasiwasi shemeji. Maadamu taarifa zimeshafika polisi, mimi nawaamini sana polisi. Watafanya kila wanaloweza mzigo wako upate. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi katika hilo. Mke wangu, Hebu muandalie shemeji maji ya moto kidogo, uje umchue chue ili unyooshe misuli.
Haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission.
Vipi buda? Mbona kaa umefula hivi? Au unamwaza mdosi wako alivyofakisha kuhusu malundo?
Katika kitu kinachoniuma mimi kufanya kazi alafu mshahara inakuwa ni kwaya. Hiyo inakuwa ni dharau mwanangu, nisikufiche wala nini. Oya, sisi tunauza roho kubambinyo, tunauza roho mwanangu, tunauza mpaka utu, au sio? Alafu dakika mwisho mwanangu bosi anakuja anachukua chicken mayai, yani kwambia rice and chicken, au sio? Sasa nisikilize ba mdogo, au sio bwana? Yale mpango wa kusema kuna wakati unakaa unanidanganya mimi kama mtoto mdogo au kama kuku kwamba kuwa utanyonya, kuwa utanyonya. Alafu mwisho picha mimi sioni kwamba nitanyonya au nini, inakuwa ni fezea mjomba. Maisha gani hiyo?
Silence mwanangu, usimaindi wala nini. Afu ujue amesemaje? Akipeleka ule mzigo kwa mdosi, anaweza akatuongezea malundo. Sikilizia tu mwanangu, usimaindi wala nini.
Oya, ache nyeshe mjomba, afu tujue kwamba wapi kuna vuja. Lakini katika hilo mimi siamini wala nini.
Silence, silence baba. Malundo yapo tu.
Texas.
Mission 11, hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Hivi mume wangu, mbona lakini unijali? Kuna wakati na mimi nakumisi hata kidogo tu, muda wote uko bize. Naongea na wewe umekaa tu kimya.
Kuna kitu kimoja inabidi utambue mke wangu. Kazi ndio msingi wa kila kitu kwetu. Bila kazi haya maisha tunayoishi tusingekuwa tunaishi. Lakini kuna kitu kingine inabidi utambue. Mimi ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo napaswa kuwatumikia raia kadri nitakavyoweza.
Alafu mimi haja zangu anitimizie nani?
Unajua mwanamke huishiwi maneno. Kwa nini unakuwa hivi lakini? Unajua unapambania kitu ambacho unajua kabisa hakiwezi kubadilika. Ni lazima nipambanie kazi yangu. Ni lazima nipambanie kiapo nilichokiapa. Si vinginevyo. Hebu acha lawama zako basi.
Sawa baba mapambano, nimeacha malalamiko.
Yaani kila wakati ni lawama. Lawama na wewe. Kwa hiyo unataka niache kazi yangu? Unajua kabisa hilo swala unalohitaji haliwezekani. Ni lazima nifanye kazi. Niliapa kuipambania kazi yangu. Mimi ni polisi. Jaribu kuwa mwelewa basi.
Oh, sawa afande. Kama yeye ndo wa mara ya kwanza kuwa askari, mimi ni afande, si unajua mke wangu. Mwache endelee tu. Mwisho wa siku atakuta nina mimba hapa.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Kwa uchunguzi wangu wa awali na kwa uzoefu wangu wa kazi niliokuwa nao, inaonekana huyu mtu ameshapoteza maisha. Ni masaa 12 sasa yaliyopita, na chanzo kikubwa cha kifo chake ni madawa ya kulevya. Ametumia kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba ikapelekea kupoteza maisha kwa haraka. Kitaalamu zaidi tunaita overdose. Mimi nafikiri kwa uchunguzi zaidi na kwa matokeo mazuri, mwili wake upelekwe maabara niweze kuwapatia majibu mazuri zaidi.
Lakini mkuu, kuna hii coupon hapa nimekuta eneo la tukio. Sasa sijajua ina mahusiano gani na kifo.
Kama nilivyosema daktari, ni vizuri mwili uende maabara kwa uchunguzi zaidi. Pengine kuna kitu kingine cha ziada ambacho kimemuua huyu mtu. Sawa. Pande naye. Piga simu kituoni tupate gari kwa ajili ya kubeba mwili.
Sawa.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai, haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani.
Nini hasa kimepelekea kifo cha Genge?
Hata mimi pia najiuliza kama unavyojiuliza wewe, kwa maana nikikumbuka katika kumbukumbu zangu, wakati nafika pale maskani pale, baada ya muda kuna kimvuli nilikiona kikipita, ili nitengenezea mashaka kidogo na wasiwasi, na ninachokiamini nafikiri kuna watu watakuwa wanatufuatilia. Mjomba,
Pia umakini ndio unahitajika hapo. Pia tuhakikishe tunampata huyo mtu kabla polisi hawajampata.
Ndio hicho nachokiongea, upo sahihi kabisa, kwa sababu kama tukiruhusu serikali wakiingiza mikono katika jambo letu itakuwa ni changamoto sana.
Alafu mkuu analihitaji lile begi. Kwa hiyo hakikisha lile begi linapatikana, maana lina siri nyingi sana.
Yeah.
Sijawahi kulemba mwandiko katika somo la Imla.
Oh yeah. Kuna watu wana roho ya kiasi haifai, haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui.
Ashpapi ashpi Texas.
Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Kimemkuta nini na ni nani aliyefanya hivi?
Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Vipi shemeji, unaendeleaje na hali?
Nashukuru kidogo japo shughuli na uvivu bado.
Usijali shemeji yangu, mimi na imani askari ni wajuzi wa haya mambo, watafanikisha kila kitu kuhakikisha haki yako inapatikana.
Ningeshukuru kama mzigo wangu wa madini ungerudi. Nafikiri ingekuwa ndio awamu ya kwanza na mwisho kufika kuja kufanya biashara huku mjini. Nitakuwa nayauzia kule kule tu mkoani. Nimekimbia walanguzi na madalali na kuja kupata nuksi huko mjini.
Hapana, usiseme hivyo shemeji, kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi na imani Allah ndo anapanga kila kitu. Yeye ndo anajua nini afanye kwa muda gani na kwa sababu gani. Kwa sisi tuzidishe dua tu, madini yatapatikana. Na imani katika Allah.
Mimi niingie swala.
Mission 11 hili mission, mission, mission 11 mission, mission,
Bado subiri ya connect.
Hivi kuna uhusiano gani kati ya hivi vifo? Kuna nini ambacho kinaendelea? Mbona hivi vifo havifanani, lakini alama zinafanana?
Mission, mission 11 mission, mission, mission 11 hili mission, mission, mission 11 mission, mission, mission 11.
Samahani, kuna kitu nataka nikuombe.
Niambie tu mdogo wangu, wala usijali.
Nilikuwa naomba ruhusa, kesho natoka mara moja.
Umeomba ruhusa? Ruhusa ya nini tena kwako? Alafu mdogo wangu, si umejielewa kuwa wewe ni mtoto wa kike? Hizo ruhusa za kila siku kutoka mara uende wapi mara wapi, mimi sihitaji. Sawa? Huko nje kumeharibika sana. Hii dunia imeharibika. Unatakiwa kuwa makini sana. Wewe una ndoto, unatakiwa utimize mambo yako.
Lakini dada.
Lakini nini? Nimemaliza. Mimi hapa sitaki utoke. Yaani sitaki uende popote pale. Sijui umenielewa? Nimemaliza.
Mission namba 11 imekuwa ngumu baba. Inavyoonekana huyu pia sio MV. Kwa uchunguzi tuliofanya, huyu pia ana bosi wake.
Sawa, basi kama ana bosi wake, huyo pia atumike kutufikisha kwa bosi wake. Lakini nahisi huyo ndio MV. Ila fanyeni chapu, kuna mission nyingine mezani hapa.
Mission 11 hili mission, mission, mission 11 mission, mission, mission 11.
Sawa mkuu, picha nimeziona. Kinachofuata hapa ni kazi tu. Sawa mkuu, nitagawa majukumu. Sasa.
Hivyo bizo uliokuwa nao utaolewa kweli? Maana mume wangu mimi Muda wote yuko bize, hajali hata kunihusu mimi.
Hamna bwana, usiseme hivyo. Sema tumekula kiapo cha kulinda watu na mali zao. Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi kwa hakika zaidi, na ukizingatia kazi zetu, ili upandishwe cheo ni lazima ufanye kazi kwa bidii.
Kumbe mnapanda cheo kwa shida eh? Mpaka mnasahau ndoa zenu. Unajua kuna wakati mimi najuta kwa nini niliolewa na askari. Askari asiokuwa na muda na mkewe. Yaani kuna muda natamani hata nyumba yangu iwe inalia hata vitoto mule ndani, lakini wapi? Kila kirudi niko bize, niko bize, niko bize.
Sema tumefunzwa hivyo na kazi zetu pia zinahitaji tuwe hivyo, ila vumilia, kila kitu kitakuwa sawa.
Mwenzangu, kuna wakati unafika uvumilivu unanishinda. Namvumilia mtu ambaye havumiliki. Kila kirudi mimi nimechoka, nimechoka na kazi, nimechoka na kazi. Kweli jamani, hata ungekuwa ungeweza. Ungeweza. Na ndio maana bado hujaolewa hapo. Kumbe ukijiuliza mimi afande nalinda mali za raia kweli? Haya bwana. Mimi ngoja nikuache.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wanaromba ya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui.
Ninachokihitaji mimi mjomba ni kunyoosha maelezo tu na sio mbengele mbengele wala mbangala mbangala kuba mbinyo. Kitu kwa umenielewa wewe? Nyoosha maelezo.
Bro, mimi sijui kitu chochote bro. Ningekwambia.
Ah, kumbe wewe una kumbe kweli yote. Nimekwambia nyoosha maelezo.
Unanionea bure tu.
Sawa. Sawa.
11 ili mission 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 11.
Ni mwenzako huruma sio malezi kuba mbinyo. Wachukulia poa nitakuvunja kweli miguu hiyo mbwa. Tajiri. Sasa unajua nini hapo? Leo mchizi boti unajua dakika mwisho nimepima katika vipimo vyangu vyote mindset. Mchizi boti anaonekana hana kitu. Ajira lolote yani ile kwamba kinabo mmoja ambwe ni Isaya, yani unajua kolo koloni kama ni kopo la chooni unalitumia alafu unaliachia huko.
Kwamba sio yeye. Okay. Sawa sawa. Subiri kidogo, kuna maelekezo nitakupatia. Halo bosi. Yule mtu tuliyemkamata itakuwa tumekosea. Maana anaonekana ni mzembe sana. Ya bosi, hawezi kuwa yeye. Ya. Sawa sawa. Nitalifanyia kazi. Ah, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kipenzi.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh mume wangu.
Sasa mke wangu, mimi natoka kidogo, lakini leo nitachelewa kurudi, maana nafikiri kuna watu wa maana sana kwenye biashara zangu leo naenda kukutana nao.
Sawa mume wangu, lakini usichelewe sana. Nitakusubiria tu leo chakula cha usiku.
Usijali mke wangu.
Haya mume wangu, Mungu akutangulie.
Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Afande, mbona kama una mawazo? Shida ni nini?
Ni kweli nawaza sana. Unajua leo nimefanikiwa kuonana na yule dada. Yule dada mgawani pale. Na nikawa naongea naye kuhusu zile coupon. Haonyeshi ushirikiano aina yoyote.
Mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Ni swala linanichanganya sana.
Afande, mimi naona tutafute mbinu nyingine.
Uko sahihi. Nimekuelewa.
Moja hili mission, mission, mission 11.
Kwa inavyoonekana mauaji yana siri kubwa sana. Itatubidi tuwe makini katika utekelezaji wa kazi, maana watu wanaouawa ni watu wetu wa karibu sana.
Ondoa shaka. Tajiri wetu hawezi kuruhusu kitu chochote kitukute. Ni mtu mwenye akili sana.
Sawa, umakini lakini unahitajika.
Usijali, mimi nitakuwa makini, ila nawe kuwa makini pia.
Sawa, ondoa hofu kuhusu hilo. Acha niende nikafanye majukumu mengine.
Sawa.
Wewe endelea kupambana, wewe ni mpambanaji, endelea kupambana. Huyo asiyoelewa atakuja kuelewa baadaye, iko siku atakuja kuelewa.
Lakini nikuombe endelea kupambana. Basi mimi nafikiri sasa mimi niwaache.
Sasa unaondokaje mzee wangu? Ndio kwanza huna muda mrefu umefika hapa. Nadhani ingekuwa vizuri ungesubiri chakula. Then ndio kaondoka.
Ni kweli, lakini unajua tena niliamua tu nipite, bado ni majukumu mengi sana. Kwa hiyo mimi niwaombe ruksa tu.
Zuu. Zuu. Hebu njoo mara moja.
Abe.
Baba anataka kuondoka.
Mama bwana, mimi naomba ruksa na naondoka.
Baraka, na nipo tayari kuandaa chakula.
Amna, nilifanya kupita tu, bado na majukumu mengi kidogo. Kwa hiyo niwaombe tu, acha mimi nikaendelea na majukumu.
Lakini ungesubiri hata utie baraka kidogo.
Inatosha mamangu.
Haya baba, ufike salama.
Mimi niwaache.
Sawa.
Haya.
Sawa, nafikiri ngoja nikutoe mzee wangu.
Haina shida. Au unaweza kupumzika tu. Pumzika tu.
11.
Nipo ndani mume wangu.
Haya.
Dr. Sonia, kuna taarifa huwa anapewa na vijana wangu ya kuhusu vifo, lakini sijawahi kukusikia.
Ni kweli madam, vifo vinavyotokea ni vya kutatanisha sana na vya ajabu, na kitu cha kushangaza zaidi, kila mwili unaokutwa umekufa unakutwa na kuponi, na kuponi yenyewe imeandikwa mission namba 11.
Mission namba 11?
Kwenye maisha yangu wewe ni kama nyota itoayo mwanga na nuru. Hakika nakupenda sana. Unanipa sababu ya kuishi kipenzi.
Patrick, naomba ujitunze na ujiepushe na matatizo, maana sitaki kupitia shida aina yoyote ile. Sawa baby?
Hakika yeyote atakayejaribu kukugusa nitampoteza bila kujali yeye ni nani.
Ndo kumbe ndani chui. Hii wana romba ya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui.
Halo. Ndiyo bosi. Huu mzigo nimekaa nao sana. Nilikuwa naomba niwasilishe kwako. Ndiyo. Ah, hapana, hapana. Nilikuwa naomba niwasilishe kwako bosi wangu. Sawa. Asante.
Mission 11, mission, mission, mission 11.
Aya.
Hili mission, mission, mission 11, mission, mission.
Hebu fanya uende sehemu na kutumia location. Na ukifika fanya uchunguzi utamjua MV ni nani.
Ah, sawa baba, nimekuelewa.
Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Afande. Nakutumia location.
Wewe ni nani?
Haina haja ya kujua mimi ni nani. Nakutumia location, hiyo sehemu inasadikika iko MV. Unahitajika ufike kwa wakati.
Okay, nipe location. Okay, sawa sawa.
Mission 11, mission, mission, mission 11. 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Ndiyo. Unasemaje? Polisi wameshagundua? Haya, sawa. Asante, asante sana. Mambo yameshaharibika madam. Polisi wameshagundua ile eneo ambalo tunatakiwa tukutane leo. Ndiyo madam. Ah, hapana. Nafikiri tuailishe. Tutafute eneo lingine ili niweze kukabidhi mzigo wako wa madini. Sawa sawa. Haina shida madam.
Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11, mission, mission, mission 11.
Yeah. Oh yeah. Kuna watu wana roho ya kiasi haifai, haifai. 11 hii ni mission, mission, mission 11 mission, mission, mission 11.
Hebu tulia, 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 tulia. Wewe tusaidie. Tulia.
Oh yeah. Kuna watu wana roho ya kiasi haifai, haifai. Wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui.
Pole pole. Taratibu.
Hii ni mission, mission, mission 11 mission, mission, mission 11.
Pole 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 pole. Pole, taratibu taratibu.
Hii ni mission, mission, mission 11 mission, mission, mission 11.
Taratibu. Taratibu taratibu. Tulia. Tulia, tulia, tulia chini, tulia. Tulia kwanza. Tulia. Hauna nguvu. Tulia. Tulia ndugu yangu. Ah, pole sana.
Mission,
Hapa nipo wapi kaka?
Hapa ni polini ndugu yangu. Hivi hautambui chochote ulifikaje fikaje hapa?
mission, mission, mission 11.
Ninachokumbuka nilikuwa kwenye bajaji. Kuna mtu alikuja akanipulizia madawa. Kwa hiyo baada ya hapo sikumbuki kingine.
Haifai, wamevaa ngozi ya kondoo kumbe ndani chui. Hii ni mission, mission, mission 11 mission, mission, mission 11. Hii ni mission, mission, mission 11 mission, mission,